Na sauti yangu ya 77. Wokovu ya ngapi? Tunaimba tu ubeti mbili tu, ya kwanza na ya pili. Wokovu 133. Inaitwa Ufurahi Moyo Wangu. Yesu asifiwe.
Amina sana.
Kama ngoma utapiga kale tu ting ting ting.
Wale wanakuja navyo.
Ila msipige na mpige tu ile ambayo inaendaga ya taratibu.
Banjane basuluha nda mwachika.
Ufurahi moyo wangu heri nyingi umepata, sikitiko
Sikitiko limekwisha, Yesu ni wangu nami
limekwisha Yesu. Sikitiko
Sikitiko limekwisha, Yesu ni wangu nami
limekwisha, Yesu ni wangu nami. Sikitiko
Sikitiko limekwisha, Yesu ni wangu
limekwisha, Yesu ni wangu nami. Ameponya
Ameponya roho.
ni mkozi mwema na kwa Roho Bwana kwa Roho, Bwana kwa Roho anabatiza. Wa mbinguni uketio mahali pa kuinuka zaidi, Bwana tunalisante jina lako kwa ajili ya uwepo wetu tena mahali hapa. Tazama Bwana, tumesimama kwa ajili ya maneno yako. Tunaomba Jehova, hekima yako, busara yako iweze Bwana kutuongoza katika wakati huu. Bwana utusaidie katika maneno haya ya uzima ambayo Bwana atakayokwenda kuyazungumza. Tunachoomba Bwana zaidi, Roho yako Mtakatifu Bwana aweze kutuongoza, lakini pia na watu wako ambao Bwana ni kondoo zako mwenyewe. Tunaomba Bwana pia uweze kuwafungua masikio yao ya ndani, ili Bwana maneno haya yasiwe ya bure, bali yaweze kutokeza matokeo sawa sawa na uradhi wa mapenzi yako. Kwa Yesu Bwana tunaomba, amen.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Jina la Bwana libarikiwe. Basi namshukuru Mungu sana kwa ajili yenu na kwa ajili ya kuwepo hapa. Naona sura za watu wote kabisa wamerudi kwenye asili zao. Yaani kila mtu anakuwa hapa ni mpole. Haijalishi unakuwaga makali kiasi gani, hapa lazima uwe mpole. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wakati wa kuchokozana ni huu. Yaani hapa hata umchokoze mtu hana nguvu yoyote ya kukupiga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana, lakini kwa ajili ya maisha haya tunajua ni hivi ndo baba zetu walikaa mpaka jana usiku. Nikafurahi sana kuona tulifika mpaka mida ile ambayo tulifika. Kwa kweli ibada ilianza saa 3, ilikuwa saa 3:30. Mpaka zile saa utakuja tu kuangalia ni ibada gani ambayo tuliifanya hapo. Kama tu fikra zako, mawazo yako yalikuwepo kwenye ibada, basi utajua tulifanya ibada ndefu kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yote katika yote tunamshukuru Mungu sana kwa sababu hayo ndio maisha ambayo baba zetu wa kwenye Biblia tunaowasoma waliokoka, ndio maisha ambayo waliyaishi.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo usije ukafikiri kwamba hapa unakuja kupoteza muda.
Amen.
Ni kweli jambo lolote jema unapokuwa unalifanya lina tabia ya kukuonyesha kwamba unafanya kitu cha hovyo. Na shetani pia anakuwa anapiga kelele nyingi, unakuta huko hapa kanisani kuna vitu vinaharibika nyumbani, anajaribu kukwambia angalia, ungekuwa nyumbani kile kisingeharibika, kile kingekuwa vizuri, lakini mwambie shetani hamna, hapa ninafanya kitu cha maana zaidi ya kile kilichoharibika nyumbani. Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu sana. Leo nitaongea tu kwamba nitaongea somo kwa ufupi itakuwa, lakini ni mwishoni sana, ila kuna vitu viwili vitatu hapa kati nataka nitavizungumza sana. Somo ambalo nitakaoongea leo litakuwa limebeba kichwa cha uwe na moyo wa bidii katika kila tendo jema.
Amina.
Uwe na moyo wa bidii katika kila ambacho wewe fahamu zako na Mungu wa mbinguni unaona kwamba ni jema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu mwenyewe, Mungu huyo tunayesema wa mbinguni. Kuna watu nitawatoa nje. Kuna watu nitawatoa nje. Yesu asifiwe. Mwongeaji tu ni mmoja tafadhali.
Watoto tutawaelewa kwa sababu ni watoto, ila wewe na mandevu yako hiyo na kutoa nje. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongee kwamba tuwe na bidii katika kila tendo jema. Lakini kabla sijaenda huko, nataka nizungumzie mambo mawili ama matatu ambayo yanakuwa na ukakasi kidogo, haswa kwa ajili yetu sisi ambao ni waombaji. Bwana Yesu asifiwe. Nitaongelea kwa habari ya utofauti wa maono, ndoto na njozi, lakini pia nitaongelea utofauti wa moyo, roho na nafsi. Yesu asifiwe. Nimesema nitaongea utofauti uliopo kati ya maono, ndoto na njozi, lakini pia nitaongea utofauti uliopo kati ya moyo, roho na nafsi. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe. Naomba maneno haya tuweze tu kujifunza kwa uchache sana, nitayapitia pitia tu kwa uchache sana. Lakini pia kitu kimoja ambacho naomba jamani, tumeanza mwaka mpya, wote wanaojua kuandika, hebu nunueni mabibilia na nunueni pia na madaftari. Yesu asifiwe. Naona asilimia kubwa mna simu ya macho matatu hapa, lakini daftari na Biblia mnazikosa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi hawana Biblia humu? Hebu tuanze kwanza kukomesha. Eliza mamake ya Yohana. Nani mwingine hana Biblia? Na mama yangu naye hana Biblia. Mama yangu huyu wa kweli kweli hana Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Na ameokoka.
Wengine hawa.
Jamani, hebu mwambie wa mama yenu wanunulie mabiblia. Bwana Yesu asifiwe. Shangaa na Biblia. Shangaa na Biblia. Ai, mama tano neno. Kama ile sadaka, ile anakwenda na sadaka kwa kwanza Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kama ile sadaka ile anakwenda na sadaka kwa kwanza Biblia.
Sawa, asante makawambura.
Ya, kwa kwanza Biblia. Alafu vingine vyose tuendelea navyo. Sadaka yose ile ya Yesu nitake kwa kwanza Biblia tu. Vingine vyose tumanya naomba. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na mabiblia mtu wa Mungu, kwa sababu unajua mtu hata kama akiwa na kirisasi kile cha feki, tuko pamoja hivi ndo yani ndo anaendelea tu kuhubiri hivi. Mtu akishakuwa na kirisasi kile cha feki kile, akishakutishia hivi utakimbia hata kama ni cha feki. Biblia hata kama ukiwa nayo uisomi, wakati mwingine inaweza ikakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Nakuta tu jamaa fulani, kuna wengine wanatembeaga na vile mnaitaka vimabunduki, kumbe ni cha uongo. Unakuta mpaka mwendo anabadilisha, lakini ukimuona unasema jamaa na mguu wa bata we. Ngoja kwanza nirudi nyuma, nijipange kidogo, lakini unakuta hamna chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo, nunua Biblia uwe na Biblia, hata kama hautaisoma, nunua Biblia uwe na Biblia. Na kwa wale ambao hawajui kusoma, tutawasaidia. Kila kitu kipo tayari kwenye simu, kwenye YouTube unaweza ukaenda unatafuta andiko fulani, wanakuwa wanasema unasoma yani kwa kusikia tu. Inakuwa ni maandishi, kama mfano ni Mwanzo, unasikia Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, kulikuwa ukiwa na hivyo na hivyo, anashuka yani akifika mlango wa pili atakwambia mlango wa pili, unajua hiyo ni Mwanzo 2 tayari. Unaendelea kwenda unasikiliza hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na hivyo bado ni kusikiliza, lakini uwe tu na Biblia ya kwenye simu ama uwe na Biblia hii ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa wale wasiojua basi tutawaelekeza, tutaambia watumishi wa Bwana hapa tu wataelekeza. Sasa turudi kwenye mada yetu kuu, utofauti wa maono, ndoto na njozi. Maono ni nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swali moja kujiuliza, wazee wa kusema mimi nimeona maono. Nini maana ya maono? Unaposema uliona maono, hiyo inamaanisha nini ama ilikuwepo kwenye hali gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maono ni hali ya wewe kuchukuliwa ufahamu ama kuwa hujachukuliwa ufahamu, kuona kitu kinachoendelea wakati hujalala. Bwana Yesu asifiwe. Yaani haujalala, ila kuna vitu unaona ambavyo au kuwa unaviona kwa namna ya kawaida.
ama kwa namna ambayo mtu mwingine yoyote hawezi akaona. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hayo ndo tunaita maono, yaani ni kitu ambacho unaona wakati haujalala. Yaani si kana kwamba eti ulikuwa unalala alafu ukaona maono. Kwanza unapokuwa unalala, asilimia nyingi nitazungumza huko mbele maono ya usiku nitazungumza, lakini unapokuwa unaona mara nyingi ukilala inakuwa ni ndoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Kwa hiyo maono ni kile kitendo cha wewe haujalala, unatembea na miguu yako miwili hii, unakuta kuna kitu unaanza kuona. Kuna vitu unaanza kuona ambavyo umezoea kutuona sisi hapa, kumbe huko hapa wewe kuna mambo yako mengine ambayo unayaona na kuyatizama. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Nisome kitabu haraka haraka, ila msome tu vizuri, ukikwama tu ninasoma mimi mwenyewe. Kitabu cha Kutoka 3:1 na kuendelea. Kutoka 3:1 na kuendelea.
Tunasoma kitabu ya Kutoka 3:1.
Ndio.
Basi huyo Musa alikuwa akilichagua kundi la Yethro.
Rudia.
Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu.
Alikuwa akichunga.
Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti.
Ndio.
Akatazama na kiumbe, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea.
Ndio. Ikawaje?
Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei.
Ndio. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndavu umeamka. Wote analala amke. Biblia inasema kwamba mtumishi wa Bwana Musa alikuwa akilisha kondoo za Yethro baba yake mkwe. Wakati Musa anakimbia kutoka Misri, alikimbilia katika nchi ya Midiani. Bwana Yesu asifiwe. Na huko alikwenda kuangukia mikononi mwa watoto wa Yethro. Yethro ambaye alikuwa ni kuhani wa Midiani. Na alipokwenda huko Musa yeye alipewa mke wa bure. Wa bure hawakumuosha 15,000. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Musa alipewa tu wa bure na baadaye akawa anachunga tu, yaani kazi yake kubwa tu alikuwa anafanyia babake mkwe ni kumlishia tu mifugo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ukija kuangalia Yakobo naye pia alioa hivyo hivyo kwa kulisha tu mifugo ya kutoa 15,000 na 25. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo nataka niseme kwamba zamani watu waliangalia huyu anatenda nini? Je, atamtunza mwanangu, sio atatoa ngapi na aende amuue mwanako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ninaongea tunakushauri mara moja. Yaani kuna wazazi wengine anaamua kuwesha mtoto wake mahali ambapo hapaeleweki, kisa anataka tu aweke pesa fulani mfukoni pasipo kujua maumivu ya mtoto huko atakapokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Huko kwenye mitandao tunapokea ripoti nyingi sana za hizi ambazo zinaitwa ndoa za siku za leo. Yaani unakuta tu mtu bado ametoka kutolewa 18 lakini maumivu yanaanza miezi tu miwili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa 15 na mtoto wako aende akakae kwenye mwiba mpaka milele na milele. Bora ni. Haya, tuendelee na hawa waliokuwa wanachunga kondoo. Biblia inasema kwamba Musa alikuwa huko analisha kondoo za Yethro baba yake mkwe. Na alipokuwa nalisha hizo kondoo, jambo la ajabu likatokea. Hivi kuna mtu ambaye anaweza kalisha kondoo na analala? Unalisha kondoo na analala? Kuzichunga ni kile kitendo cha wewe, yaani unaangalia anafaa, kwa sababu kuchunga kuna tofauti wa kuchunga na yaani na kuzipeleka tu. Ukisikia mtu anachunga, yani anasimamia. Ukisikia mtu anachunga, yani anatizama namna inavyotembea. Kama ni kumaji anampeleka, kama ni kwenye majani anampeleka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana unaposema mimi ni mchungaji, mimi ni kiongozi wa mahali, kazi ni kuchunga. Kazi sio tu kuitwa jina, unachunga. Sasa unapokuwa unachunga, inatakiwa wale watu Unawabalance, unawaangalia hao wanatembeaje hapa. Kama anatembea vibaya, mwambie hapana, mtu wa Mungu, hebu nyooka kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Musa alikuwa anachunga kondoo ama wanyama wa Yetro baba yake mkwe. Sasa kumbe Musa alipotoka Misri, Mungu alikusudia baada ya kuona aliyokuwa anayafanya Musa kule Misri, Mungu akataka aokoe watu wake kupitia Musa. Sasa jambo la ajabu likatokea. Biblia inasema hivi, alipokuwa analisha, malaika wa Bwana akamtokea katika kijiti kile ambacho kilikuwa kinawaka moto, lakini moto au kuteketeza kile kijiti. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kuna kitu kimoja sijajua walimu wengine waga wanaongea nini kwa habari ya kijiti kuwaka moto lakini hakiteketei. Asilimia kubwa Mungu anapojifunua unakuwa ni utukufu wake. Wewe unaweza ukaona ni moto, lakini ule moto ukawa hauna uwezo wa kuunguza chochote. Kwa hiyo ni moto tu ambao ulitokea mahali, akaona ni moto kabisa, lakini ule moto hakukuwa moto, ulikuwa ni ule uwepo wa yule malaika pale ndio ulisababisha ule moto uwepo. Bwana Yesu asifiwe. Moto ni utukufu ambao ulikuwepo, yule malaika alishuka nao. Kwa nini haukuunguza? Nikupe mfano mchache tu ambayo pengine utaelewa. Hujasikia kuna mtu anaombewa analalamika, naungua moto. Naungua, naungua. Ukienda kumwangalia unamkuta na kovu la kuungua. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaungua, yeye nachika, nachika, sawa unachika. Tunaenda kumwangalia. Unamkutanishaga labda kuna mahali pameshakulia utafikiri mkono wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ule inakuwa tu ni ile utukufu wa Mungu unaingia ndani yake na unaanza kusumbua vile vitu ambavyo vilikuwa vinamsumbua. Kwa yule mtu ataona makali, ataona anaungua, lakini wewe ukija kuangalia utasema hamna, huwa uwaki. Hiki yani sio hata moto, yani sio moto kiuasilia, kwa sababu moto kiuasilia kazi yake ni kuunguza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Musa kilichomstua sio kile kichaka tu kuwaka moto, kwa sababu kumbuka alikuwa analisha kondoo. Mimi nilikuwa nalisha mbuzi Afrika. Kwa unakuta kuna unafika tu mahali pori nyingi sana zimeungua. Kwa hiyo Musa kilichomstua sio ule msitu kuwaka moto. Kilichomstua Musa ni ule msitu kuwaka moto, lakini hauteketei, lakini hauoneshi alama ya kwamba majani yamekauka, sijui kuna kuwepo na moshi. Kwa lugha nyingine wanasema achike. Bwana Yesu asifiwe. Musa alipoona akasema hamna, hiki kitu ngoja nikisogelee. Akaenda, alipofika pale Mungu akamwambia achana na vitu vya moto. Musa, Musa, vua viatu vyako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Musa, Musa fanya nini? Vua viatu vyako. Alipofika pale ukimuuliza Musa, Musa ule moto uliuonaje? Atakwambia hapa kwa moto pale. Palikuwepo tu na sauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anapotaka kukuita, Mungu anapotaka kuita mtu, anaweza akafanya kitu ambacho kitakachokustua. Yaani ukaona hiki kitu ni cha ajabu. Mfano anakupiga hata kiugonjwa, unakimbilia kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Unapofika pale unakuta ugonjwa umepona, alafu anakuambia hamna. Kilichonisababisha nikutie ugonjwa ni kwa sababu wewe uwe hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo maono ni kile kitendo cha kuona vitu wakati bado haujalala. Lakini pia kuna maono ya usiku. Nadhani hapo tumemalizana kwa habari ya maono. Maono ya usiku ni nini? Hapa ndipo ilipo shida ambayo watu wengi sana wanachanganya. Ndoto ya mama ya jana hapa nilielewa vizuri, lakini pia kwa sababu ninaufahamu kwa ajili ya maono ya usiku na ndoto, nilifikiria sana nikasema, Mungu, tunaomba tu kwamba uzidi kutusaidia zaidi na zaidi. Maono ya usiku ni nini? Naomba mnisikie vizuri. Kuna maono ya mchana na kuna maono ya usiku. Maono ya mchana ni yale ambayo unayaona wakati bado haujalala. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yeyote ambaye anasinzia asimame huyo. Yaani hata mmoja unajisikia tu kusinzia, simama wima. Mkituonaga wakati mwingine hapa tunasimama hapa sio kwa sababu eti tuna misuli mikubwa, tunaogopa ukikaa chini utasinzia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tu ukiona tu huwa na karama ya kusinzia tu, hebu simamaga tu ulipo na tuendelee na mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maono ya usiku ni nini? Maono ya usiku ni tukio ambalo linatokea wakati huo huo ambapo wewe umelala. Hapa ni tofauti na ndoto, utanielewa vizuri nitakapoongea ndoto huko mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Maono ya usiku ni tukio ambalo wakati unaliota unasema kwamba unaota, linakuwa linatokea kwenye uasilia. Nikupe mfano mmoja mzuri sana. Wakati nilipokuwa Iowa nilikuwa nachangia kitanda na mtumishi wa Bwana fulani. Kawa tu siku moja tukawa tu tumelala mahali. Nikawa naota ndoto kwamba ninapigana kwenye usingizi. Alafu nilikuwa narusha mangumi mabaya sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuja kuamka watu wa Mungu, nikajikuta nimemshika yule mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tena nimemshika sio kitandani, kwenye mlango wa kutokea hivi, mahali kama hapa. Nimemshika mtumishi wa Bwana. Kaja kuamka hivi. Nilikuwa kwenye ndoto, sijui nilitokaje kwenye kitanda kumshika mtumishi wa Bwana kwa hapa na mpaka pale nilipigaga ngumi nyingine nakumbuka. Mpaka akaniambia, ulimwengu unafanya nini? Niliposikia tu sauti nikaja kustuka. Ilibidi tu nijikunje mahali fulani, tukaomba. Sawa, alikuwa ni mtumishi mwenzangu, ikabidi tujue tu namna gani ya kuendana naye. Bwana Yesu asifiwe. Ila najua ungekuwa mwenzangu na mimi ungeniambia unashika mchawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niongee nini mahali hapa? Maono ya usiku ni tukio ambalo wakati unaota linakuwa linatendeka. Hivi haujawahi kuota kwamba unakimbizwa kwenye usingizi, alafu kija tu kuamka unasikia na roho inaenda mbio? Bwana Yesu asifiwe. Yaani unakimbizwa mahali, yaani mbio na kuko na kuko. Na kuna wengine hata akistuka hivi anajikuta anaangukia chini. Bwana Yesu asifiwe. Hayo yanakuja kwa njia ya ndoto, lakini ukweli ni kwamba wakati hilo tukio linatokea, nafsi yako ilikuwa iko huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndoto yenyewe haina shida. Ndoto yenyewe utaiota tu kikawaida, utakuta umeamka tu kiroho safi na zingine mpaka unasahau. Sio maono ya usiku. Utaota kama mama Botonga na unasikia mpaka kushiba. Bwana Yesu asifiwe. Hayo inakuwa ni tukio ambalo lilitokea. Hebu muwafungulie mlango kwa ajili ya jeshi. Wakati huo tupige ngoma, fungua hata na wao pia ili msije mkasumbuka na jeshi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hebu uwe makini sana unapoota, unaposema kwamba unaota. Amna, tutawasumbua. Naona bado na wenyewe wanahubiri. Masabato bana kawiaka.
Ulata kidogo.
Yeah. Masabato wanakawiaka. Aya, turudi huku kwa maono huku. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Bwana Selina uitiki. Nasema kwamba maono ya usiku ni wakati unapokuwa unaota, unaposema kwamba unaota, hilo tukio linakuwa linatokea wakati huo huo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hivi nishawaiota wakati ambapo nilikuwa naumwa, mkono wangu bado ni mbichi sana. Niliwahi kuota eti nilikuwa naenda natembea, alafu ukawekwa na kamfereji. Niliporuka kale kamfereji nikaanguka, nilipoanguka nikajiumiza kwa mkono, kuamka asubuhi damu. Yesu asifiwe. Kaka yangu wa mbele yangu, mtoto wa huyo mama, aliwahi kuota akaamka asubuhi akakuta sijui vilikuwa vinini, sijui vimakovu ambavyo sijui damu, sijui vitu fulani kwenye mwili. Anasema eti alikuwa anaota. Yesu asifiwe. Na hapo akiamka anasema ni ndoto, lakini ukweli ni kwamba hayo ni maono ya usiku. Wakati yanaendelea, wewe ulikuwa uko kwenye hilo tukio. Pia kuna mtu fulani hapa ambapo pia tuliwahi kumwombea na mama wa Beda, nadhani miaka kama miwili inapita. Alisema sijui babu yake sijui alimpeleka sijui kushamba, akaja hapa anachoka.
Alimtosha huko mpaka Afrika kulima.
Bwana Yesu asifiwe. Aye, yani na yeye ukimuuliza atakwambia alikuwa analala. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambayo unaiona kwenye usingizi, lakini inakuwa natokea kwa wakati ule ule wakati unaona. Ndio maana unapoona maono ya usiku, tafadhali usipuuzie. Kama kuna kitu umetendewa kwenye maono ya usiku, wewe jua tu kimetendeka hivyo hivyo. Anza kutafuta namna ya kukirudisha. Kama ni kwenye maombi, kaa omba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Kwa sababu hiyo kuna haya maono ya mchana ambayo unaweza kayaona tu kwa wazi ya kina Musa, lakini kuna maono mengine ya usiku. Lakini pia hayo hayatumiki tu upande wa giza, hata pia upande wa Mungu na kwenyewe. Kuna mtu ambaye anaweza akaitwa na Mungu, Mungu anamtokea kwenye ndoto. Unakuta Mungu, niliwahi kusikia mtumishi wa Bwana fulani akawa anazungumza, akasema kwamba kuna wakati yeye alipoitwa aliotaga ndoto kwamba anamiminiwa mafuta, alipoamka akajikuta analona. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni mambo tu ambayo yanapitikana katika ulimwengu ambao hauonekaniki, lakini yanakuwa na uasilia. Bwana Yesu asifiwe. Twende mbele, nimemalizana kwa habari ya maono. Ndoto maana yake ni nini? Ndoto ni vipicha picha ama matukio unayoyaona wakati umelala. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto ni matukio, ni vipicha picha ambavyo unaona wakati wewe bado unalala. Na kulala ni kile kitendo cha huu mwili ambao tuko nao kukaa mahali fulani, Alafu nafsi inachomoka inaanza kwenda inaona vitu. Bwana Yesu asifiwe. Ila hivi mara nyingi vinakuwa havina uasilia, na wataalamu wanasemaga ndoto ni mlango wa mawasiliano wa mtu na ulimwengu wa roho, iza na Mungu au na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndoto zinakuja wakati mtu anapolala. Yaani unapolala unaota ndoto. Yaani unapokuwa unaona vipicha picha, ukiamka utasema nimefanya nini? Nimeota ndoto. Lakini kumbe ni vile vipicha picha ambavyo ulikuwa unaona. Kama mfano hivi tuko hapa, ukienda nyumbani unakuta unaota ndoto eti tuko hapa tunacheza. Ukiamka utasema umeota ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo, hii ndoto, hebu nisome kitabu Ayubu ama Yobu 33 na 15. Karibu Samuel 33:15.
Ndio. Tunasoma Ayubu 33.
Aliye tayari ndio. Na 15 baba, endelea.
Ndio, 33 nasema hivi. Ndio hii. 33 ngapi?
15 baba.
15 nasema
Ndio.
katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uwajiliapo watu, katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao.
Ndio. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema katika ndoto na katika maono ya usiku ndipo huyafunua masikio yao. Yaani Mungu wakati mwingine anazungumza na sisi tunapokuwa kwenye ndoto. Ndio maana ukilala na kuamka tusio watu wa kudharau ndoto. Kuna ndoto aina tatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndoto ya kwanza kabisa, ndoto ya kwanza ni ndoto ambayo inasababishwa na vipaumbele vyako wewe mwenyewe. Yale ambayo unafikiria fikiria sana, hayo ndo mara nyingi sana watu wengine huwaga wanaota. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Wakati mwingine ndoto, aina tatu za ndoto. Ndoto ya kwanza ni kile kitendo cha wewe kuwa na mawazo yako fulani, alafu wakati unapolala yale mawazo kwa sababu yalikushinda sana. Ndio maana mhubiri akasema, maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi. Kwa sababu hiyo ulifanya vitu vingi, ulitembea tembea na ujikuta tu ulitembeza gari siku kutwa, utafikiria ililua jana, alafu unakuja tu kuanza kuota eti niko natembeza gari. Kwa hiyo jua tu ni kile ambacho kilikujaa ndio ambacho kinachomoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mkaka fulani ashampenda mdada, alafu anakwenda mahali anasema eti Mungu alimfunulia ndio mke wake. Kumbe ashampenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo inakuwa sio kweli, inakuwa ni mambo yako wewe, kwa sababu ndio kinajaa ndani yako, ndio sasa unakwenda kusema eti kwamba ni ndoto. Ndio maana mara nyingi watu ambao wanasemaga Mungu amenionyesha wewe ndio mume wangu, wewe ndio mke wangu, wanaendaga sana kuhangaika kwenye ndoa kwa sababu waga wanadanganya. Bwana Yesu asifiwe. Hatukatai ndoto. Ndoto ya kweli labda utoke huko wapi huko Georgia ukuja hapa utuambie hapa kuna binti anaitwa fulani. Haya, usio kwamba uliwahi kumuona zamani, lakini wewe tuko sote humu tunaangalia, alafu uje useme eti Mungu alikwambia. Hamna mtu wa Mungu. Kwa sababu hiyo ndoto ni vile vipicha picha fulani, na hiyo mara ya kwanza kabisa inatokea kwa ajili ya vipaumbele. Mama mtoto unaenda wapi?
Nenda mchenchi dai.
Ah, unaenda mchange diaper. Sawa kabisa. Unaona gharama ya kuzala huko tafu. Tuendelee mbele. Kwa hiyo lakini pia sehemu ya pili ya ndoto. Ndoto ni nini? Upande wa pili kuna mtu fulani anasema mimi nina ndoto ya kuwa bilionea. Nina ndoto ya kuwa mtu fulani. Nina ndoto ya kufanya kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani hapa kila mtu ana kandoto kake. Ndoto wakati mwingine sio tu wakati unalala. Wewe toka hapo ende pale. Toka hapo ende pale. Samuel toka hapo.
Msomaji wa
Ende pale. Samuel pia hapo. Bibi akasema wewe nitakuvuruga hapo sasa.
Kwenda kulisha mtoto alafu ana profit huko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndo mzuri, yani kama hichi na kama piga kidogo alafu naona eti nilikuwa naonja.
Okay.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naangalia kama chumvi ni ya mingi, kumbe ashajipigia. Kwa sababu hiyo ndoto upande wa pili, ndoto ni mipango yako. Yaani unapanga nini? Hiyo inakuja kuwa ni ndoto. Ndio maana kuna watu fulani wanasemaga eti wazee, sijui wazee wataona maono, inakuwaga wazee wataona maono ama vijana wataona maono? Wazee wataota ndoto.
Wazee wataota ndoto.
Kuna watu fulani wanasemaga eti oh, mzee hawezi akawa na maono, mzee kazi yake tu ni ndoto. Sio kweli. Yaani hapo tu ni kukuwa na tafsiri mbaya sana ya ndoto. Kwa sababu kama unaposema kwamba ndoto ni mipangilio, je, hivi mzee hana mipangilio? Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Kwamba eti sawa mzee asioti ndoto, mzee hana mipangilio. Na kuna wengine mpaka wana mipangilio, wanakwenda wanakata insurance ya kukufa batamzika haya. Hiyo pia nao ni mpangilio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pia ni ndoto, wanajipigia hesabu, mimi nikifa watanizikaje? Pia bado nayo ni ndoto ambayo anafikiria. Kwa hiyo ndoto upande wa pili, ndoto ni mipangilio. Kwa hiyo kila mtu hapa ana ndoto. Kuna mwingine hapa ana ndoto yake aje kuwa mtumishi mkubwa, mwanakwaya mkubwa, ama mhubiri mkubwa. Ni hivyo, zote ni ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo upande wa kwanza, ndoto kabisa ni kile kitendo cha kuona picha wakati unaposinzia, unaanza kuona vipicha picha na matukio ambayo yanatokea. Lakini upande wa pili, ndoto ni mipangilio ambayo wewe unayo. Sijui tuko pamoja ama nimewaacha kidogo.
Tuko pamoja.
Tatu ni njozi. Hii njozi hii kunaweza tukawa mtu yuko hapa. Hujawahi kuwa na mtu uko naye mahali, unaongea naye. Alafu yeye anakata na kutizama hivi, ukimstua alafu anastuka. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, "Hey, uko unasemaje?" Eh, yaani yote nilikuwa naongea hapa hivi unisikii. Anasema mawazo ilikuwa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ilikuwa mbali, ilikuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo njozi ni kile kitendo cha kuchukuliwa ufahamu. Unachukuliwa ufahamu, mwili wako, macho yako, pua yako, vyote vinaona. Na wakati mwingine unaweza kupata uko na mtu kabisa, ila unaanza kuona vitu ambavyo iza vilipita ama vinatokea kwa wakati huo ama vitatokea. Ni njia nyingine ya wewe kupewa taarifa mbaya ama njema. Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unaweza kuwa tuko na mtu humu, ndio maana hapa kuna mtu mwingine anasema huyu ni kama tuko naye huku, kama tuko naye humu. Ndio hivyo hivyo, mtu anaongea na mtu, unakuja kumstua, hey, hey. Sema hey, hey, hey. Sema mtu wa Mungu, mbona mimi naongea na wewe? Sema nilikuwa mbali sana. Kwa hiyo njozi pia ni hiyo. Nisomee Danieli
Amen.
4:10. Tumalizane na haya. Danieli badala msome. Nani atasoma?
Bwana Yesu asifiwe.
Haya, asifiwe tena daba gene.
Nasoma Danieli sura ya 4 mstari wa 10.
Anasema.
Nasema, njozi za kichwa changu kitandani mwangu zilikuwa hivi: naliona na tazama, palikuwa na mti katikati ya nchi, urefu wake mkubwa sana.
Shapo. Yesu asifiwe.
Amina.
Pia tu ni washauri wasomaji wetu. Msomaji, unajua Biblia nayo pia ni mafunzo. Wakati mwingine jitoe tu akili kidogo. Unapokuwa nyumbani wakati unasoma Biblia, usome kwa sauti. Bwana asifiwe.
Amena.
Kwa sababu mpaka hapo mimi nataka niwaambie, mpaka hapo mama yangu anajua kusema Kiingereza. Ndani yake anasemaga Kiingereza sana. Kitoke sasa. Hiyo ndio shughuli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unaweza ukawa unasoma hii Biblia, unaisoma tu hivi kwa kuitizama hivi. Unasema eti unasoma sana, alafu watu sasa usimame uisome kwa sauti, inakuwa ni shida nyingine. Kwa hiyo unapokuwa unasoma Biblia nyumbani, nasema nyumbani sio tu kanisani. Nyumbani ujizoeze kusoma kwa sauti, alafu pia heshimu makama, mapointi na vitu vyote ambavyo watakuwa wanaweka ili kuwa msomaji mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Biblia ina sauti. Biblia ina sauti, si vile Gaston? Biblia ina sauti, yani kuna mahali unasoma kwa sauti ya Biblia. Mpaka mtu ambaye anakusikia unasoma anasema huyu anasoma alichokiweka akilini ama inakuwaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Lakini hata dada gani ulijitahidi, hongera. Anasema sasa katika njozi za kichwa changu.
Ambazo ziliniangukia usiku. Kwa hiyo njozi pia zinaweza pia zikakutokea usiku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huyo hapa ni mfalme Belteshaza huyo. Mambo kama haya ya ajabu yanaanza kumtokea. Kwa hiyo njozi ni kile kitendo cha wewe kuchukuliwa tu ufahamu, lakini haujalala ama haujasinzia, mwili wako upo, lakini unakuwa unaona vitu ambavyo ulitakiwa kuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swali lolote kwa ajili ya hapa wakati bado sijaendelea? Njozi, ndoto na maono. Kuna swali? Kama hakuna basi tukanyage mafuta. Tunaenda B yake ni maono, ami moyo, roho na nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa wanadamu, tunayo mambo yote ndani yetu, na kuna watu wanasema kwamba haya yote ni mamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini leo tunataka kupitia mfungo huu ili uweze tu kujua haya mambo yalimaanisha nini ama ni mambo gani haswa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Amen.
Naona hapa tunalazimisha tu kuendelea ama tuyakate kwanza, tuendelee usiku.
Hakuna, tuendelee.
Saa ngapi kwanza? Sisi kosaje kuuliza saa?
Saa 8 10 na dakika 19.
Saa 8 na ngapi? Ah, kumbe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kidogo utofauti wa moyo, roho na nafsi. Ndaje moyo ni nini?
Kiungo cha mwili.
Ndaje mwingine usifuatilie vyake. Sasa okay, sasa kile ndio bwana anasema kitu, bwana anaangalia moyo, anaangalia kani kiungo cha mwili. Ha? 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 Na mimi kwanza niangalia baba, usiende tu na nasema moyo. Ha? Ha? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hiyo naomba tu tujue moyo maana yake ya kwanza, moyo ni kiungo cha mwili kama walivyosema. Na huu moyo kwa mliopitia pitia shuleni kidogo, moyo ndio kiungo ambacho kinafanya mzunguko wa mwili, mzunguko wa damu kwenye mwili wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moyo ni vinyamanyama fulani, vinyamanyama fulani, lakini vyenyewe ndio vinafanya mzunguko wa nini? Wa damu. Kwa sababu hiyo sisi hatuko hapa ili kutafuta huo unaofanya mzunguko wa damu. Tuko hapa kutafuta moyo ambao ulisema kwenye Biblia, kwa sababu mimi nina uhakika Biblia ilipozungumza moyo haikusema hiki ambacho kinafanya mzunguko wa damu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia iliposema moyo ina jambo ambalo ilimaanisha. Nisomee kitabu Samueli, nisomee kitabu cha Samueli.
Samueli. Samueli wangapi?
Nisomee Samueli wangapi ule? Nisomee Samueli wa kwanza ule. Samueli wa kwanza somee 16 mstari wa 7.
Ndio.
Samueli, nisomee mazinayo kwa Samueli, twende. 16:7. Aliye tayari asome.
Tunasoma Samueli 16:7.
Anasema nini?
Nasema hivi.
Ndio.
Tena neno la Bwana likaja kwa mkono wa nabii Yehu mwana wa Hanani juu ya
Huko ni wapi uliko baba?
oh, hii ni Wafalme.
Kwa mkono wa nabii Yehu. Unamjua Yehu ni nani? Yehu ni wajamaa fulani ambao walifanya kazi na akina Elia Mtishbi. Hao jamaa walishikisha wafalme adabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alikuwa anakimbiza farasi kwa kasi. Umeshakuwa hapo?
Ndio.
Msome wa jamaa.
Lakini Bwana 16:7, si ndio?
Ndio.
Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa Bwana sura ya nje, bali Bwana
Kasema nini? Aha. Ndio. Soma vizuri, soma vizuri, soma vizuri, soma.
Bwana angalii.
Anza mwanzo.
inasema hivi, lakini Bwana akamwambia Samweli, usitazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa.
Ndio. Sawa, akasemaje? Ndio. Wala urefu wa kimo chake, ndio. Kwa maana mimi nimemkataa.
Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana mwanadamu huitazama sura ya nje.
Ndio. Kama ni watoto wetu, mmoja mtu aende au nani? Aende sio kwetu. Endelea.
Inasema Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana mwanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo.
Ndio. Bali Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba Nabii Samueli akatumwa katika nyumba ya Yese, na huko ilikuwa baada ya Sauli kumkosea Mungu. Mara nyingi Mungu ndo alikuwa anachagua nani awe mfalme na kwa sababu gani. Sasa zamani mfalme alipokosea, Mungu alimtuma nabii kwenda kumpaka mafuta mtu mwingine pahali pake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikafika mahali Samueli akatumwa aende kwa nyumba ya Yese, na huko kwa nyumba ya Yese kulikuwa watoto 7. Bwana Yesu asifiwe. Na Kadaudi nako kakiwepo.
Amen.
Kadaudi wakati huo kenyewe kalikuwa kanaenda kulisha kondoo. Hapa naomba pia mpate majibu ya mtakavyo wajibu wazee wa Bwana anaangalia moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu pia ni andiko hilo hilo ambao waga wanalitumia kwa kutetea hoja zao. Bwana angalie moyo. Bwana anaangalia sijui moyo. Bwana angalie mwili, angalie nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa Samueli anaenda, anafika kwa Yese, anamkuta Eliabu kaka yake na Samueli, jamaa fulani refu mahali fulani hivi. Samueli akasema, haya, najua huyu ndo masihi wako. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndo yeye huyu. Anasema hamna, sio huyo, mimi huyo nimemkataa. Bwana angalii kama nani? Angalii kama mwanadamu. Yeye Bwana anaangalia moyo. Swali moja tu la kujiuliza hapo. Kwani huyu Sauli nani, huyu kaka yake au jamaa nani? Daudi alikuwaje? Eliabu. Mpaka Bwana aseme mimi huyu, wewe kweli ukimtizama nje unamwona anafaa, ila mimi nikimwangalia moyo hafai. Hii inamaanisha nini? Ina maana kwamba kuna namna nje unaweza kuonekana vizuri, lakini ndani ukawa na vitu ambavyo haviko sawa. Sasa Mungu anaposema kwamba anaangalia moyo, anachokiangalia moyo ambao unatizamwa, moyo unaotizamwa. Mnisikia vizuri mahali hapa, moyo unaotizamwa ni jitihada zako. Bwana Yesu asifiwe. Moyo unaotizamwa, yaani ukisikia Bwana anaangalia moyo, yaani Bwana anaangalia jitihada zako, yaani unajibidiisha katika kufanya nini. Kumbuka Mungu alikuwa anatafuta mfalme, na mara kadhaa nimewahi ongea, watu wengi ambao walikuja kuwa wachungaji, watumishi wa Mungu ama wafalme, walitoka kwa kuragira mbuzi, kondoo, ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Hawakutoka kwenye vyuo, hawakutoka huko. Watu wengi ambao walichunga watu wa Mungu, watu wengi ambao walikuja kuwa watumishi wa Mungu walitoka kwa kuwachunga wanyama. Tukianzia mwanzo, Abeli mwenyewe aliyempendeza Mungu alikuwa mchungaji wa nini? Wa kondoo. Piga hatua ya pili, nenda mbele, utakuja kukuta kina Yakobo, wote walikuwa pia wanachunga watu. Yusufu alikuwa pia anachunga. Kwa hiyo unakuta wote mpaka Musa na kuendelea, mpaka huyu naye anayeitwaga nani huyu mwingine? Elia, ama Elisha. Elisha naye pia alikuwa anachunga wanyama hivyo hivyo. Mungu alipoona ile bidii, ule moyo wanapolisha wanyama vizuri, akasema huyu nadhani hata nikimpa watu wanaweza akawalisha vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo, huku kwingine ambako wazee wetu wanajitahidi kwenda, ni kweli wanakwenda tu kusomea, ila kuna tofauti wa kupewa taarifa na wewe kuwa na maarifa. Taarifa ni kile tu kitendo cha kukwambia kwamba Bernard anavaa nguo ya rangi gani? Ya yellow. Ila hiyo nguo ya yellow haikusaidii chochote. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alitembea juu ya maji. Ila kwa kujua hivyo imekusaidia nini? Kujua tu.
Lakini maarifa ni unaambiwa kilichomfanya Yesu kutembea juu ya maji ni nini? Yaani unajua nini kilichomfanya Yesu kutembea juu ya maji? Asilimia kubwa taarifa inakufanya tu ubaki ni mbishi. Ndio maana utashangaa kuna maubishi mianza ya Waislamu na Wakristo, ni ubishi tu. Huyu alifanya hivyo hivyo. Lakini maarifa yanakufanya wewe unayesikia upate nguvu ya kwenda kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Maarifa yanakupa wewe nguvu ya kutenda. Ndio maana unapokuwa unafundisha mtu kujenga nyumba, mimi nilikuwa nimeshakuwa kafundi kadogo pale kambini. Kwa hiyo nilikuwa najenga kidogo. Hata nikifundisha hivyo hivyo. Ila nilipokuwa nafundishwa kujenga, alikuwa ananiambia tafari, unaona tafari? Unaona nani? Hii tafari ni ya kwenye kona, hebu pangaga hivi. Ananipa maarifa ili na mimi niende nifanye. Ila taarifa utakuja tu mtu, unaona hiyo nyumba hapo? Fulani ndo alijenga. Alijengaje haujui? Kwa hiyo pia ukiambiwa kujenga kwa sababu una taarifa, yaani na unayo tu taarifa, hautaweza kwenda kufanya sawa sawa na alivyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa moyo ni jitihada. Moyo ni bidii. Unajibidiisha katika kufanya nini? Unafanya nini kwa ajili Mungu aseme eti ninauangalia moyo wako unanipendeza sasa. Lakini pia niongee neno gumu kidogo. Kama Mungu, kama sisi watu tunakuangalia mwili wako na tunasema wewe uko vibaya. Wewe jua hata Bwana akaangalia moyo wako atauona uko vibaya. Kwa nini? Kwa sababu kimjacho mtu ndicho kimtokacho. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukatuambia kwamba Bwana anaangalia moyo wako wakati mwili wako huko kuna vitu havijakaa sawa, mtu wa Mungu. Bwana anaangalia tu moyo. Huko mwili hali zozote unazo, lakini Bwana yeye anaangalia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, unaposema moyo, ukisema moyo unazungumza kwa habari ya jitihada zako, unajibidisha katika kufanya nini. Na asilimia kubwa Mungu aliwakuta watu wanaofanya vitu kwa moyo, watu wanaojibidiisha kupata baadhi ya vitu. Hapo ndo Mungu alipokuja kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo moyo wako ni huo. Moyo sio hiki kinachodunda, wala moyo sio hivyo vingine ambavyo unasema vinafanana na roho. Kwa hiyo moyo ni jitihada kwa lugha fupi. Twende kwa roho. Hapa wenzangu na mimi hapa shida sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho maana yake ni nini? Niende kwa watu wengine wawili hapa. Mdogo wake Solange. Bazuri. Bazuri ye. Davumi. Haya, roho maana yake ni nini? Sijasema mtakatifu ama mchafu, nimesema roho. Kata. Roho maana yake ni?
Asiniwa wa kiongozi.
Roho wenyewe roho.
Ndio baba. Maana ya roho. Alafu mfungo umekomaza sauti yako. Sema tu roho. Maana ya roho. Twende baba.
Twende.
Ah.
Sawa. Roho, roho. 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 Siyakuwa sawa kujibu hiyo swali.
Haya baba. Nani mwingine atajaribu? Hapana huyu. Jaribu wewe, jaribu wewe.
Lakini
Ah, mwingine ajaribu. Mtumishi. Oh, yaani ni mimi ni roho. Wewe unakuwa na nini? Wewe unakuwa unaita na mimi kiongozi, yaani mimi ni roho.
Atuongelea habari ya Roho Mtakatifu.
Unaongea tu roho. Na ukisema roho ni kiongozi, wewe unakuwa unaita kiongozi, unakuwa unaandikia jambo kiongozi, yaani mimi ni roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni roho. Twende.
Sasa sie ndo tunakufa naye kiongozi.
No. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho, mfano nikupe tu mfano kidogo. Si sheria
Hapo kwa roho kuna tofauti ya roho inayoongea na Roho Mtakatifu. Kwa maana ule nani alisema atuongee kuhusu Roho Mtakatifu.
nimesema nasema sijafika tu huko. Ila ukumbuke tu, ngoja.
Aliuliza tu Roho.
Kuna roho alafu kuna mtakatifu. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kimeongezwa hapo. Kwa hiyo wameongeza tu kale kama mtakatifu huko ama mchafu huko, lakini mwanzo imeanzia roho.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Mfano sasa nikupe mfano mzuri. Simama Beda huyo hapa. Mama Beda huyo hapa, si vile unamwona? Unamwona Shelina pale? Nikupe mfano wa kawaida sana ambao utakaoelewa, alafu utanijibu. Shelina ako na roho kama vile ya Mama Beda na maisha. Na utakuwa na mapepo hapo.
Wapendwa wameshajibu tayari.
Ah, bado anajibu lake. Yaani Shelina ana tabia kama ya mama wa Beda. Inamaanisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo roho ni nini?
Tabia.
Ha?
Tabia.
Hmm?
Mwenendo wake.
Nini? Kwa hiyo mwenendo wa mtu ni tabia ya mtu eh?
Mwenendo wake.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo roho ni nini? Tumekubaliana ama bado kuna mtu atabomoa hoja? Sasa unajua kuna watu wanajua Roho Mtakatifu ni kile kilichotokaga mbinguni kikakuja tish. Alafu akadema akaanza. Bwana Yesu asifiwe. Roho kwa lugha fupi kabisa, kwa lugha fupi sana. Alafu kuna watu wengine akipata mwelekazi wa tabia ambaye anasema, naona mwana tai hata mtima wa nyaki kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanachojaribu tu kuongelea hapo ni huyu mtoto hajafanana tabia ya yule aliyemlea. Kwa hiyo roho, yani ukisikia mtu anasema roho, roho ni tabia. Watatoa tafsiri nyingi, alafu nitakwambia pia maana ya Roho Mtakatifu nini. Lakini kabla hatujafika huko, naomba mnifungulie vitabu hivi viwili. Samueli, hapana Samueli, Wafalme wa Pili 2:8 na Wafalme wa Pili 2:14, mwanamke mmoja na mwanaume mmoja. Karibu. Ndavu msome. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 8. Wafalme. Uko unasoma mko unaandika. Kuliko usome. Ndavu miwani. Wafalme wa Pili 2. Aliye tayari asome tu tusipoteze muda. 2:8 ndio. Anasemaje?
Eliya akalitwaa vazi
Hebu tumsikilize. Elia akafanya nini?
Eliya akalitwaa vazi lake la juu
Ndio.
akalikunja, akayapiga maji
Aha. Akagawanyika.
yakawaganyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu.
Aha. Usiwe unakunja Biblia hivyo kisi unavyoikunja. Hebu iweke tu hivi, utaiharibu iko mapema.
Ni kosea adabu hiyo.
Soma hapo kwingine. 14. Why? Wafalme wa Pili 2:14, why?
2:14.
Yeah. Uko hapo? Jamani mwai.
Tusome.
Akasema akalitwaa.
Soma ya.
14 inasema hivi: Akalitwaa lile vazi la Eliya.
Anasemaje? Akalitoa vazi la nani? Elia na Elisha walikuwa wanaenda nani? Nijibie tu. Elia na Elisha walikuwa wanaenda nani?
Baba
Nani na nani? Nani na nani? Nani na nani? Tuone kama mama yake ulimwengu naye anasoma Biblia. Elisha na Elia ni nani na nani? Tena hapo na mtoto mwenyewe anaitwa jina lake Elisha mdogo wangu. Sijajua walimpanga kwa nini Elisha. Okay. Huyo hapo ndo alipata.
Alikuwa mtumishi wake.
Sasa yaani wote ni ajabu kweli.
Si tumejua. Tuendelee.
Tunapigwa bao na wazee, tuendelee.
Akalitwaa lile vazi la Eliya.
Soma kwa sauti sasa.
Akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya?
Aha. Sawa. Ndio. Ah. Sawa.
Naye alipoyapiga maji akayagawanyika huko na huku, Elisha akavuka.
Aha. Aha. Aha.
Na hao wana wa manabii waliokuwako Yeriko
Ah. Ah. Aha. Aha.
wakimkabilia walipomwona, walisema, roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha.
Ah. Shika sana maneno haya. Wana wa manabii walipomuona waliona nini? Kile kitendo walichofanya. Wanajua wakati Elia anataka kunyakuliwa kwenda mbinguni, kwa kuvuka bahari alichukua nguo yake ya juu, yaani nichomoe ili jacket nipige maji, maji yafanye nini? Yagawanyike. Wenyewe waliona, kwa sababu ndo ambao walikuwa wanamwambia na ni yule Elisha kwamba hivi unajua kama bwana wako atanyakuliwa leo? Anawaambia ninajua, nyamazeni. Bwana Yesu asifiwe. Walimwambia mara nyingi maneno hayo kwamba hivi unajua kama bwana wako atanyakuliwa? Anasema ndio ninajua, nyamazeni. Walipofika kwenye bahari, wale watu walikuwa wanawaangalia, wakaona vyote ambavyo Elia alivyofanya. Akachukua nguo Akapiga bahari, maji akafunguka. Hao ndio watu waliookoka kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nyewe wakati wa snow, wakati wa kwenda Akron. Ha?
Wajaokoka sana.
Tuokoke sana watu wa Mungu. Wakati wa snow tunaenda Akron, unakuta tu kuna snow mahali. Sema tu basi. Kuta gari, yaani ulikuwa unatembea mahali unajikuta gari ishaingia kwa exit ya kuingilia kwa kanisa. Ndio tayari hivyo umefika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hawa watu wakati huyo Elia anafanya haya mambo walimuona. Sasa Elisha alimwambia hivi. Namaanisha nani? Yule na Elia alimwambia Elisha hivi, ukinitizama nitakavyokwenda utakuwa umepokea ambacho unataka kupokea. Alichokitaka ni nini? Aliomba, ninaomba roho yako uwe maradufu kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukiwa chini ya usimamizi wa mtu, kinachokuwa kinatendeka katika maisha hayo inakuwa ni kuchukua tabia ama roho ya yule mtu. Ndio maana kuna watu hapa kati yenu wanakataa kupeleka watoto wao kudekea. Kwa nini? Watakuja kule na tabia mbaya, watafundishwa vibaya, makatuni tu ndio watafundisha. Wanakataa, wengine wanakataa. Kwa sababu hiyo, ukiwa chini ya mtu ni jambo jepesi sana kuchukua baadhi ya tabia zake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Elia akamwambia Elisha, sawa Elisha, umeomba kwamba unahitaji roho yangu, na mimi nakupa kazi moja. Kama ukiniona nitakavyokwenda basi umepokea. Usiponiona upokei. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya kimungu hatuyapokee tu kwa sababu unapenda. Wakati mwingine lazima uyafanyie kazi. Kwa hiyo kazi moja ya huyu jamaa Elia na ya huyu jamaa Elisha ilikuwa ni kukaza tu macho wakati anakwenda. Na alipokwenda akalia, baba yangu, baba yangu, gari la moshi na farasi wake. Biblia inasema asimuone tena. Kisha akachukua lile vazi lile. Akachukua lile vazi lile. Akachukua lile vazi lile. Nenda. Akachukua lile vazi naye akaenda nalo. Bwana Yesu asifiwe. Ametembea na mwalimu wake muda mrefu. Tangu kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza 18 ndo alipoitoa pale Elisha. Wanaenda naye mpaka kwa Wafalme wa Pili 2. Jamaa anachukua vazi sasa la mwalimu. Alipofika naye kwenye bahari akakumbuka, si mwalimu wangu alipiga ikafunguka, na mimi nitafanya hivyo. Akachukua, akapiga pua, maji yakafunguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa kuja kuangalia huyu ni mwanafunzi na mwalimu. Sio ni moja tu la kujiuliza hapa, wewe uko hapa na sisi. Hata tu kupiga makofi kama Bernard bado vinakushinda. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tufike mahali, unajua kuiga kitu kizuri sio dhambi. Yaani ukiona tu kuna mtu anafanya kitu kizuri ambacho kinaweza kikaleta utukufu kwa Mungu, iga, sio lazima usubiri na wewe Roho Mtakatifu yani akufunuliage huko mbeleni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona tu kuna jambo hapo ambalo linarahisisha baadhi ya vitu, iga hilo hilo. Kuna wengine mpaka wanasikia mpaka wasikia sauti mkibambazi fulani fulani fulani. Fanya hivi, yote sikia. Sasa wana wa manabii walipoona kitendo ambacho Elisha alifanya wakasema, roho ya Elia iko juu ya Elisha. Walimaanisha nini? Tabia ya kufungua fungua maji aliyokuwa nayo Elia imekaa juu ya Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo roho ni tabia.
Amina.
Roho Mtakatifu sasa ambaye sisi tunaye, Bwana Yesu asifiwe. Na roho mchafu, nizungumze sasa. Roho Mtakatifu ni nini? Nani ataniambia? No?
Kupa mkono ku Jonas.
Achana na Jonas.
Sasa
Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu we. Si tunakuwa tunajazwa hapa. Titiri titiri, Bwana anasema, Roho Mtakatifu anasema. Tuseme sasa Roho Mtakatifu anasemaga ni nani?
Ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu.
Roho Mtakatifu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
amen.
Tulisema roho ni nini?
Tabia.
Tabia.
Utakatifu ni nini?
Tabia safi.
Asiye shughuli. Nashinda hata na wazee. Utakatifu ni kufanya yale ambayo tu Mungu alikutaka ufanye. Kwa maana hiyo tukiyaunganisha yote mawili kwa pamoja, unajua Roho Mtakatifu ni nini?
Tabia.
Tabia nzuri.
Sio hicho ambacho ulifundishwa na wazungu. Roho Mtakatifu ni tabia takatifu za mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni tabia takatifu za kutoka kwa Mungu, ambapo hatukatai kunena kwa lugha, kwa sababu hata mbinguni pia vyote vipo.
Mm.
Kwa hiyo anaweza, yani ukisikia Roho Mtakatifu anajifunua, yani anaweza akajifunua kama kitu fulani tu, iza ukanena kwa lugha ama ukahubiri, hata kazi ya kimwili ukafanya kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kazi ya mwili unafanya kwa nguvu, kumbe ndio unajawa na Roho Mtakatifu. Kwa sababu hiyo nataka niondoe ujinga ambao tunakuwa nao leo waombaji. Yaani tunafikiria yule anayekuja tu kwenye chumba chetu, nimeona Bwana amenionyesha titiri titiri raba sijui amenena kwa lugha, huyo ndo ana roho wa Mungu. Sio kweli. Yesu asifiwe. Ni kweli anaweza akawa nako kwa kipawa kwa kunena kwa lugha, ni kweli, hatukatai. Lakini asilimia kubwa Roho Mtakatifu kwanza kabisa kazi yake kubwa atakufanya wewe uendelee kwa kutenda yale ambayo yanampendeza yeye Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni tabia takatifu za mbinguni, tabia takatifu za Mungu. Sasa angalia huyo ndugu yako aliye jirani yako aliye karibu na wewe ananenaga kwa lugha. Angalia sana tabia zake, ukioanisha inafanana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni huyo mtu wa Mungu. Na unapoona sasa mtu ananena sana kwa lugha, lakini ukipitia njia zake huku ana uchafu mengi, wewe jua huyo sio wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Atatabiri, ni kweli, hatukatai, atatabiri, atasema, kwa sababu Roho tukisema mtakatifu, yani kuna na mchafu. Yesu asifiwe. Sasa roho mchafu maana yake nini?
Tabia mbaya.
Tabia chafu za kutoka kwa shetani. Hiyo imeishia tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo asikusumbue mtu eti amekuja roho mchafu akapigana na mimi, nikampiga mijeki. Shetani, hamna mtu wa Mungu. Roho mchafu roho mchafu yani. Ndio tu tabia ndani ya mtu kutukanana ambayo mtu ako nayo. Huyo ni roho mchafu tayari. Roho mchafu ni kiburi. Hiyo ni roho mchafu tayari. Yesu asifiwe. Hebu roho mchafu tusimtafutie tu kwa mbali. Yule ambaye unamuona tu kwenye usingizi eti, na wakati mwingine wanatamani sana kutupotosha, wanatuonyesha eti roho mchafu ni kimoja kimtu kina makucha marefu alafu kinafanya hivi, eti ndio roho mchafu. Hamna roho mchafu, hebu tumtafute kwanza kwenye mazingira yetu. Sisi hapa kwanza, roho mchafu gani ambao tuko nayo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo roho ni tabia. Sijui hapa tumeelewana ama kuna mtu ana kaswali kake. Nataka tukanyage mafuta 2023 hii. Hebu tubomoe tu vitu kwa ukweli yani. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tusiwe tu na roho ule wa titi. Tunataka wakati mwingine unapotuambia umejawa na Roho Mtakatifu, tunataka hapa kwenda kuangalia watu hapo wanatoa hata pesa hapa. Si Roho Mtakatifu ni kutenda wema? Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio Roho Mtakatifu. Ukituambia tunajaa Roho Mtakatifu, siku moja simama hapo kwenye mambo ya watu wa Mungu, nataka tutembelee watu wote wa kanisani kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa una Roho Mtakatifu, haujali mwingine, yaani haujui hata kunyumba kwa mwingine na una Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenyewe ni upendo na ndio Roho Mtakatifu huyo huyo. Amka. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni upendo. Upendo wa Mungu. Huyo sasa akiingia ndani yako au jui hata ndugu zako wanaishi wapi, na hapo una Roho Mtakatifu. Huwa utembeleani, hapo una Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anakuongoza kwanza kutenda wema. Ndio maana nimesema Roho Mtakatifu ni tabia takatifu za mbinguni. Na huyo akiingia ndani yako, mara moja utajikuta unaanza kufanya vitu vya mzuri. Kuna hapa ndugu Oscar hapa aliomba pesa hapa. Kuna watu tu kama wangapi tu walijitolea, wakatoa hiyo pesa, inaendelea. Alafu hapo ukimwona hapa nini kwa lugha, eti hana Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati niendo na kufanya ukae hapa, ukae unaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Roho Mtakatifu ni wema, mtu wa Mungu. Ni tabia takatifu. Na kama yuko hapa ametenda wema. Wema ni kitu ambacho kinaleta faida kwako na kwa mtu mwingine. Kwa hiyo mtu anayetenda wema huyo anajawa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusimtafute, ndio maana tunadanganywa sana. Wanakuja watu wanatunenea kwa lugha na kututishia eti hizo ndio lugha za mbinguni. Na ni kwa sababu hatujui, tunaamini hivyo. Ila huyo mtu angekuwa na Roho Mtakatifu, akikuona wewe una shida, mfano unakosa pesa, asingelikuombea, angekupa hiyo pesa. Yesu alipomkuta mtu na njaa, alimpa chakula. Alipomkuta mtu na mapepo, alimtoa yale mapepo. Ila hawa leo ni wazee wa kuahidi tu, mwaka huu utang'aa, utatoka, utafanya hivi. Hebu tuachane nayo mambo, watu wa Mungu. Cha mwisho ni nini hapa? Kwa roho tumeelewana lakini eh? Kwa roho tumeelewana? Oh, mtizame tu jirani yako next time. Riba baba shaka rianda saka. Tukatai lugha lakini riba baba baba umefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Riba baba baba umefanya nini?
Mais tout est pas.
Na kuna wengine ni yetu na kamera. Yeye na kamera ria baba. Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo, mtu wa Mungu. Wewe kuchunguza tu maisha yake kwa nyuma. Kuna vitu vingi amekwamisha vya watu wengine. Nilikuwa napata historia ya mtumishi fulani maarufu sana siku hizi. Nilikuwa naambia na rafiki yake eti Roho Mtakatifu alimwambia arendeze mwanamke. Akija kwenye mtandao riba baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tu tujiulize, amempa mwanamke mimba, amerendeza, ameoa vibaya, alafu kuriba baba baba, Roho Mtakatifu anamuongoza. Mnaona vitu kama hivyo? Sasa tusipochunguza tutakufa sana. Ndio maana nimesema Roho Mtakatifu ni tabia takatifu. Roho ni tabia. Nikakupa mfano wa Mama Beda pamoja na mjukuu wake pale. Ukisema kwamba huyu Biden tuliye naye hana na roho kama ya Trump. Mnajua Trump alikuwa na roho nzuri lakini alikuwa na mbwembwe. Trump alikuwa na maneno tu, lakini Trump alikuwa ameokoka kuliko hili jamaa limeingia. Kwa sababu hiyo Trump alikuwa tuna kelele kututukana. Tulikufa matusi sana. Hawa nyani hawana akili hawa. Lakini akatuacha hapa, akatupachana tu pesa twake. Ili ni jamaa ambalo limeingia hili. Ikatili sana. Mpaka leo amesema hapa Bernard tayari taarifa hiyo ilinisikitisha sana. Mpaka makaratasi wamesaini. Ndio maana wazazi pia tuongee pia hata na wazazi. Wazazi muwe na ukaribu sana sana watoto, kwa sababu kama kuna kitu ambacho serikali imeshakikubali kwa mujibu wa sheria, masomo mengi ni ya serikali.
Mm.
Kwa sababu hiyo, haswa watoto nyote tayari mna akili ya kujiongoza, kwa mnajua wema na ubaya, ila wale watoto wadogo wadogo waga wanafundishana hivyo, mimi najua. Na cha kufahamu ni kwamba ni mastate hata kabla ya Trump hajasaini, mastate zaidi ya 20 na washatoaga pesa ya kufundisha watu hayo masomo ya mwanaume kujifundisha kwa mwanamke ama mwanamke kujifundisha kwa mwanaume. Sasa hiyo ndo Marekani ambayo tunaishi ndani yake. Ndio maana kwa wao ambao bado wanakanema kwa kukuja hapa, mtusaidie tu. Wakati mwingine hata mwe mama wewe mnajikongola, mnaenda kuangalia mama wenzenu, mnawaambia jameni, hapana muambe la wana ito kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine ukimwona ulimwengu anaenda anasema leo wengine vyake mienda yale yale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine muwatembelee pia, muwatie moyo, sema haya maisha ambayo hawa wanachagua ni maisha mazuri sana, ambayo baadaye hayataleta magonjwa ya moyo hata kwa wazazi. Kwa sababu mbeleni shangaa ndo Shelina mahali fulani naye anakuwa na bibi, anakuwa na mke wake.
Kuna wamwe walifanya harusi kabisa na mapete, tunatumika nao.
Ashanga madibisho anayungwa vile.
Inde byalo bya baba na bitoto ila Afrika bijanja unoshesa.
Bwana Yesu asifiwe.
Tata unoshesa.
Walomba viungo Papa ni vimono.
Hivyo vitu visikie kwa mwenzako, visitokee kwako.
Bino vitole navyo live bino.
Kwa hiyo Mungu tu atusaidie, lakini pia watumishi wa Bwana muendelee, lakini pia wazazi muwe sana na ukaribu na watoto wenu. Kama mmezaa muwe na ukaribu na watoto. Msiseme tu ameenda shuleni. Wakati mwingine mjaribu sana kuhudhuria haya mavikao ambayo wanafanya, kuna kutanishaga waga wanaita vikao, kikao cha wazazi kwenye shule.
Mm.
Kuna michezo fulani wanafanyaga pale. Utashangaa sana. Mkitaka kujua siri yao walimu au kuna mashule yao huku, muwaulize watu ambao wanakuwaga wanafagia kwenye masomo, watawaambia.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Bechu.
Kuna wakati mataa haya waga yanazimwa, watoto wanawekwa huko. Taa hizi zinazimwa hizi. Watoto wanawekwa huko, wanafanya nini hatujui.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongee hapa kwa habari ya tabia.
Ile wingi cha maombi nosika ukatela chanu mankuomba.
Kyomole nafahamu chiomba. Bileke bono boele bwa mya ayombi bya mya agenda omba.
Bono bwana bono bochichi bono bwa mya anto mwenje nane.
Ndio maana pia mtusaidie, tunatamani kama kuna watu watajitolea wawe hata wanakaa pia na watoto, kuwepo Sunday school ya watoto. Marekani pia watoto wengine wengi wanapatwa muda wa kuona visivyooneka kwa sababu hakuna pia Sunday school. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama mtatusaidia pia kuongea na wazee, nisaidie karatasi. Kama mtatusaidia kuongea na wazee waweke Sunday school, kuna watu labda pengine wanaweza wakajitolea wakawa wanasimamia hayo mambo.
Muna hike cha bana.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
La mwisho ni nafsi. Nafsi hapa sitakawia, nitachukua muda mchache sana. Ambacho nafsi, mtu fulani anasema nafsi ndo nini? Ndo roho. Nafsi ni nini? Twende kwa mwisho na tumalize. Niandalie kitabu. Niandalie kitabu hiki mtu wa Mungu. Niandalie kitabu cha Mathayo. Mathayo 16:20. Wai haraka haraka. Nafsi, tunaposema nafsi, kumbuka nilipokuambia kwa habari ya ndoto, nimesema unapoota ndoto, unasikia mtu wa Mungu? Nimesema unapoota ndoto inakuwa ni nafsi yako ndio inachomoka, inaanza kwenda inaonaona vya kuona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nafsi ndo mtu. Yaani unaposema nafsi ndo mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Nafsi ndo mtu. Yaani ndo kile ambacho kiliingia ndani yako, ndo hiki ambacho kinaongea hapa leo. Mimi hapa nikifa kwa mfano tu nikifa. Kwa mfano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano tu mimi nikishakufa kwa mfano. Nafsi ndo waga inachomoka. Nafsi inachomoka. Sasa wewe njoo sema jinsi nilikuwa namchukia huyu jamaa, leo nitamuuma kinyungutu. Niume kinyungutu tuone kama atalalamika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu mimi sipo. Yesu asifiwe. Mmoja niandalie Mathayo, mwingine niandalie Mwanzo 2:7. Tumalize. Nani aanze?
Mathayo.
Wa Mwanzo aanze.
Mwanzo anasema
Mwanzo anasemaje? Mwanzo 2:7.
Mwanzo 2:7 inasema
Ndio.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Ndio. Sawa. Umesikia kitu? Mara nyingi watu wanasema eti mtu ni hiki kimwili, ila huo ni uongo bwana.
Uongo bwana, hakuna
Nafsi ndo mtu, ila hiki unachokiona huko nje ni kikava tu.
couverture.
Ndio maana sijui zile movie za uongo uongo za Kinigeria ndio mnakuwa mnaona. Mnaonaga mtu akishakufa kunakuwa kitu kinatoka hivi mwili.
Eti.
Kama kuna kitu kinatoka hivi kinaenda, alafu mtu anabakia pale analala. Sijui kitu mnakionaga. Ila sasa mimi sio kana kwamba eti na mimi nakuwa naangalia movie. Niliona zamani. Bwana Yesu asifiwe. Ila sasa nilikumbuka tu. Kwa hiyo mtu unapolala unaona kuna kitu fulani kanapanda. Kwa hiyo unapokwenda kuzikwa, hiyo nafsi haingii huko. Kinachoingia huko ni nini? Ni huu mwili huu. Ndio maana mwili ni wa udongo, utarudi huko huko. Ila nafsi yenyewe huko haionji. Imetoka kwa Mungu na itarudi wapi?
Kwa Mungu.
Soma huyo tumalize bwana. Nataka tu tumalize twende tukule kwanza, nimeshasikia njaa.
Mathayo 16:20 nasema
Anasemaje? 16:26.
26.
Ndio.
Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake?
Ndio.
Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake?
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Anasema itakufaidi nini kunipata mimi wote? Bwana Yesu asifiwe. Ninaposema mimi wote, si mnajua jina langu ni nani? Sasa itakufaidi nini kunipata mimi wote ila ukapata hasara nafsi yako? Ndio raha ya kukuwa na jina lako kuandikwa Biblia. Kwa hiyo itakufaidi nini ukipewa ulimwengu wote lakini ukaja kupata hasara ya nafsi yako? Yaani ukaja kupata hasara ya maisha yako. Kitakachohukumiwa ni nafsi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana ni nafsi. Unaposikia Biblia inasema kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani. Miili ya duniani ni hii tulionayo. Miili ya mbinguni ni miili ya malaika. Unaona malaika ana uwezo wa kutokea na akafanya nini? Piu.
Akapotea.
Anaweza akatokea pale, anatokea piu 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 piu, tunabaki tunashangaa ndio ameenda. Kwa hiyo sisi tukifa tunachukua huo mwili huo. Yesu asifiwe. Yaani hiyo nafsi yako inakwenda kuingia kwenye huo mwili huo. Hapo alafu unakuwa mahali fulani. Ndio maana mimi watu nawaambiaga hivi, ukienda mbinguni kuna uwezekano hata usinijue mimi ni nani. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Waga kuna watu hapa wanatukania eti tutaenda kukuona huko mbinguni kama utafika. Sasa utanionaje? Bwana Yesu asifiwe. Eti tutaenda kuona kama utafika huko mbinguni huko. Hamna mtu wa Mungu, mimi mwenyewe mwanadamu kabisa ni nafsi. Mwanadamu ni kile ambacho hakionekani ila kinakaa kwenye mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi mwanadamu ni nafsi. Mwanadamu ni nafsi na nafsi ndio ambayo itakayohukumiwa. Roho inafanya nafsi kutenda matendo mema. Yaani inafanya nafsi iwe na matendo mema ama matendo mabaya. Wakati moyo inamaanisha inafanya nafsi iwe na jitihada nzuri ya mabaya. Sasa somo ambalo tunalo sitaliongelea ni mambo unayotakiwa kufanya kwa moyo ndani ya mwaka huu 2023. Nikipata neema tena ama usiku ama siku nyingine tutayaongea haya kwa upana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, kwa kuhitimisha, labda nikaribishe maswali mawili tu kama matatu kama yapo kwa ajili ya lolote. Mmeelewa? Kama kuna maswali mimi nitawauliza.
Sasa mimi niko na swali mtumishi.
Niko na swali mtumishi.
Ya kwa sababu Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe tena mtumishi.
Kwa sababu kuna mtu aliniambiaga Kuhusiana na ubinadamu, kwamba ubinadamu sisi wote huwa tunakuwa na ule ubinadamu na Ukristo na utu, kuna kwago tofauti hapo.
Kuna utu tu huo.
Sasa huu ubinadamu unatumikishwa na nafsi au unakuwa unatumikishwa na nini?
Binadamu ni hali kwanza, kila mtu alipoumbwa, kila mtu aliumbwa na binadamu. Kwa sababu mtu mwenyewe, binadamu mwenyewe kabisa hakukuwepo. Binadamu asili yake ni roho ya Mungu. Yaani Mungu alipomuumba mwanadamu, alimweka na kila kitu full package. Na unaposema ubinadamu unaondoka, si kana kwamba unaondoka sana kivile. Ubinadamu unaondoka kwa sababu kuna karoho kingine ambako kameingia kameushawishi ubinadamu kuondoka. Kwa sababu hiyo ubinadamu unaondoka kwa sababu kuna kakitu kingine kwa ambako kalikushawishi ukahama huko, lakini ukirudi kwenye mstari utarudi kwenye asili yako. Kwa sababu hiyo Mungu alimuumba mwanadamu amekamilika, na alichokusudia ni mwanadamu atende wema tu, na wema ndio ubinadamu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani Efeso 2 na majibu, Efeso 2:10. Sasa wazee wa kukawia hawa.
2:10.
Mimi nasemaje? Gasto kupata.
2:10 nasema, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu alitegemeza ili tutende nayo.
Ndio. Ndio. Aha. Sawa. Aha. Bwana Yesu asifiwe. Si binadamu ni kutenda wema? Wewe si ndio binadamu? Kwa hiyo Mungu alipotuumba zamani alikusudia tu hivyo. Kwa hiyo kama kuna hali yote ambao huo binadamu unaondoka, jua kuna adui wetu ambaye anatushawishi tu tuondokane nao. Nadhani hapo ni kama nimejibu. Mwingine?
Yeah. Yesu asifiwe.
Jonasi.
Ndio, na mimi nina swali kidogo mwalimu.
Ndio baba.
Ndiyo ya.
Unasoma Biblia ama una swali?
Nina swali linaendana pia na mafundisho yako.
Ila swali liko kwenye Biblia.
Ndio. Ya Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe.
Ndio, Mhubiri sura yake ya 12. Nilisikia kwamba ulisema sijui kwamba kitakachohukumiwa ni nafsi.
Aha.
Ya, lakini pia hapa kuna andiko ambalo linasema Mhubiri 12 sura yake ya 12 mstari wake wa 7.
Ndio.
Ndiyo, Biblia inashuhudia kwamba saba yake inasema kwamba nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyoitoa. Sasa sijui hapo nafsi na roho
Nimekwambia roho ni nini?
ni tabia.
Yes, na Mungu aliyotoa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio, tabia.
Roho ni nini? Roho ni nini?
Tabia.
Sasa tabia ya Mungu always inakuwa inatoka. Ama inabaki tu kwa Mungu vile vile. Ndio maana mtu ukikosea Mungu anaga hasara. Mungu mwenyewe wa mbinguni hana hasara. Ndio maana unajua kuna watu ambao wanafikiriaga anaenda anashika usharati huko eti Mungu anadharaulika. Unadharaulika wewe na dhambi yako. Mungu mwenyewe anabaki Mungu tu. Kwa sababu hiyo alitoa tabia njema ukaitenda. Ukakosa kuitenda ama ukaitenda ama ukafa. Wewe unarudi vile vile, anabaki na tabia yake na namba mwingine. Unajua karama isiyotumika itafanya nini? Sasa
Okay.
kwa hiyo hiyo tabia inamrudia tu Mungu. Kwa sababu vyote ni vya kwake, yeye ndo alivitoa. Lakini ikiwa mbaya, tuendelee na mwingine. Bana badada tobi
Uchimbiri kundi kabisa. Ube etika.
bana washimolela. Bale lila ngene bamanye leshela inamila. Bwana Yesu asifiwe.
Ne.
Badada yetu hamna maswali.
Batoja batujibu
Ta ole vivo tuchibe tuchibe
Basi tutakutana usiku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sina mengi, niseme tu na msimamizi wangu nadhani alienda kutafuta protocol.
niko hapa.
Hapo hapo.
Mimi huyu nimeachiwa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Oh. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi sawa, Mungu analibariki neno lake.
Nenye nakusumbua hata.